Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tukiendelea na darsa letu na hasa katika kitabu chetu hiki Bulughul Ma'muli fil ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na leo tunaendelea na maelekezo na mafundisho ambayo tumeelekezwa kwa wale ambao tunaofanya maulid. Lengo la msingi wasitokee wale ambao hawajui maulidi ni nini, wakawapandikizieni mambo ambayo hayapo, alafu wakawa wanapata tabu kutembea na kuhukumu fikra zao waliowapandikizieni nyinyi, na ndio asilimia 99.99 ya watu wanaopinga maulidi wako hivyo. Tunaelewana?
Naam.
Yani kazi yao wanakupandikizieni jambo, alafu lile jambo mnapewa nyinyi, alafu wao wanaanza kuhangaika kulitolea hukumu jambo walokutengenezeni wao wenyewe, wakakupandikizieni nyinyi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mwandishi wa kitabu hiki anasema falihtifalu bilmaulidi nabawi sharif amalun fihi idharu lfarhi wassururi walhubbi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana mkubwa huyu anasema falihtifalu bilmaulidi nabawi, kwa maana kukusanyika kwa lengo la kusoma mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
amalun fihi idharun, ni amali ambayo ndani yake kuna kudhihirisha alfarhi wassurur, furaha na nderemo nderemo. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Tena walhubbi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na kuonyesha mapenzi kwa ujio wa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo watu wa maulidi, kwa mujibu wa wanavyoni wa maulidi, wanasema falihtifalu bilmaulidi nabawi sharif amalun fihi idharu lfarhi wassururi walhubbi lirasulillahi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ukimwona mtu anasema katika vikao vya maulidi kuna mambo machafu machafu yanayofanyika pale, huyo ni mwalimu Hussein Baini, ni mwongo, ni muftari, kwa maana mzushi, anawazushia watu, anawapandikizia watu kinyago alichochonga mwenyewe, alafu anaanza kupata tabu ya kukihukumu hicho kinyago alichowapandikizia watu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya ndiyo mambo ya watu wa maulidi, na sio hayo yanayopandikizwa na wasioijua maulidi ni nini. Lakini anasema bwana mkubwa huyu, wama kana dhalika fahuwa mimma yundabu ilaihi shar'u, na hayakuwa haya mambo ya kukaa watu wakafurahia ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu, isipokuwa haya ni katika mambo ambayo sheria imeyakubali katika hali ya aina moja au nyingine.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Yani sheria imeyakubali, lakini wayuhabidhuhu, lakini kadhalika na sheria imeatilia, imeyapendekeza mambo hayo. Sheria imeyakubali na imeyapendekeza mambo hayo. Ndio maana tunasema hata wale ambao wanaosema maulid ni bid'a, maana yake wanatamka jina, kwa sababu jina kweli, jina ni bid'a, halikuwepo katika wakati wa Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini ukitaka kujua matendo yanayofanyika katika maulidi sio bid'a, ni hivi. Je, mustalaha wa maulidi ni nini? Kwa mujibu wa watu wenyewe wa maulidi wanasema huwa yani tafsiri yake ni nini? Fahuwa ijtimau nnasi, maulidi ni ule mkusanyiko anaokusanyika watu, lakini kadhalika wakasoma Qur'ani, lakini kadhalika wakapeana habari alwarida, tena habari mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad na watu wema na mfano wa hayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo ndiyo maulidi.
Tayib.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo mwanachuoni huyu anasema Wa makana dhalika, na yaliyotokana na hayo, fahuwa mimma yundabu ilaihi shar'u, ni mambo ambayo sheria imeyakubali, wayuhabidhuhu, na imeyapendekeza majambo haya. Yani watu wakikusanyika wakasoma Qur'ani, ma tayassara min alquran, wakasimuliana miujiza ya Bwana Mtume Muhammadin au miujiza au wakasimuliana habari za watu wema miongoni mwa mawalii au watu wema na kumswalia Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
hayo ndiyo maulidi. Nimeshangaa sana, kuna mtu mmoja mimi nimemwona anasema watu wa maulidi popote utapowaona uwalani, yani watu wa maulidi popote watapoonekana wafanye nini? Walaniwe. Yani tunamuuliza swali huyu muftari huyu mzushi huyu anayemzushia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, je, ni aya gani au hadithi gani inayosema mtu wa maulidi alaaniwe? Ikiwa aya hiyo hakuna au hadithi ya namna hiyo hakuna inayotamka ya kwamba mtu wa maulidi alaaniwe, maana yake laana hizi zimrejee mwenyewe mwenye kulaani, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inatuonyesha wazi kabisa huyu anafata sunna ya shaitani. Maana kuna sunnatullahi wa sunnatu shaitani, kuna sunna ya Mwenyezi Mungu na kuna sunna ya shaitani. Sikiliza Bwana Mtume Muhammadin anasemaje?
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawezi kuwa muumini bitaani, kwa kuwa anawachoma choma sana watu. Yani hakuna mtu atakayepita karibu yake akawa salama. Maana yake atamsemea maneno machafu, atamtuhumu vibaya, atakuwa ni suu dhanni, mwenye dhana mbaya kwa watu. Huyo anaitwa taani, ni mtu ambaye dhana zake ni mbovu za watu, kwa watu. Lakini kadhalika wala laani, wala mtu ambaye ana tabia ya kulani watu, yani huyo sio muumini. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye tabia ya kuwalaani watu huyo sio nani? Sio muumini. Kinyume cha kutokuwa muumini anakuwa nani? Suhuyuni hilo, zayuni la Kiyahudi hilo, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mtume anatuelekeza tujue muumini ni nani. Ni yule ambaye watu wanasalimika kutokana na ulimi wake, lakini kadhalika kutokana na mkono wake, halaani laani watu. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema watu wa maulidi walaaniwe, maana yake ni nini? Huyu ni laani, ni mtu anayelaani watu, na kwa mazingira kama hayo Mtume anasema huyo sio muumini. Na kama sio muumini, kinyume chake nyewe mnajua anakuwa nani katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Yaani jitu linasema bila haya, bila aibu, wala bila kuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We nani ulani watu wa maulidi? Nani wewe? Una daraja gani wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni hatari sana jamani, eh? Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo sheria imeyapendekeza. Fahadha laisa bimunkarin, hili jambo la maulidi kwa kuwa watu wanakusanyika wanasoma matayasara min alquran, wanapeana mauidha, wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu, hili si katika jambo munkari, si katika jambo ovu, sio kabisa katika jambo ovu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo labda kile ambacho utachosema ni bid'a ni lile jina la maulidi, ndio halikuwepo katika zama za Mtume Muhammad, lakini kusoma matayasara min alquran ilikuwepo, lakini kupeana mauidha ilikuwepo, kumswalia Bwana Mtume ilikuwepo, na mfano wa hayo yalikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Ambacho hakikuwepo ni nini? Ni jina tu la maulidi katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Aya, wala batilin, wala hili tukio la watu kukusanyika wakayafanya haya ambayo nimeyataja hapa si katika mambo ya batili, ni katika mambo safi kabisa, wala hayana shaka. Tunakwenda sawa?
Naam.
Bal maarufu min maqasidi shari'ati almuhkama, bali ni katika mambo ya wema kutokana na makasidi ya sharia almuhkama zenye kueleza masala mazima ya hukum. Liko sawa katika hali ya namna hiyo. Lidha, sikilize mwanachuoni huyo anasema, kwa sababu hiyo ishtarata alulamau fi qiraati almaulidi, wameweka sharti wanavyoni katika kusoma au kukusanyika katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin, an yakuna min alimin au talabil ilmi, ni vema iwe ni kwa mwana wa chuoni au kwa wale ambao wanaotafuta ilmu, kwa sababu kile kikazi cha maulidi watu wanapewa ilmu za aina mbalimbali.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana sisi tukasema almaulidu au maulidu, hii ni masdarul mimi, yani masdar yenye asli ya mim. Ikiwa masdar yenye asli ya mim ni ile ambayo inabeba maani nyingi sana chini yake katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio tukasema maulid, ile mimu inawakilisha. Hapa kuna vitu anaita ikhtisaru hikayatil murakkabi. Kutajwa ili neno maulid maana yake ni kupunguza mpandano wa maneno. Maanake palitakiwa paandikwe majlisul ilmi wa dhikri min adduati laula furatan duru hayati almustafa. Maneno yote haya ndio ilitakiwa yaandikwe hivyo, lakini wakafanya nini? Ikhtisaru hikayatil murakkabi, manake ni kufupisha mpandano wa maneno katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo?
Naam.
Katika hali ya namna hiyo tunasema lidha ishtarata alulama fi qiraati almaulidi, kwa hali hiyo wameweka masharti maulama katika kusoma maulidi, an yakuna min alimin au talabil ilmi, iwe ni kwa watu wenye ilmu au wanaotafuta ilmu katika hali za namna hiyo. Wa an yakuna muhata bisakinati walwaqara, lakini kadhalika vile vile inatakiwa hii maulidi, yani wanaosoma maulidi wawe wamefunikwa na utulivu pamoja na upole. Wawe watu watulivu, wakae katika upole kama tunavyoona katika hadhira za Maulidun Nabawi sallallahu alaihi wa an la yakhtalit fihi rijalu wan nisaa, na wala wasichanganyike wanawake kwa wanamume, kama tunavyoona katika vikao vya maulidi, hawachanganyiki wanawake na wanamume, ila wanakusanyika.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kukusanyika maana yake hawa wanakaa mahala kwao na hawa wanakaa mahala pao, ambapo sheria inakubali kukusanyika lakini inakataa kuchanganyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu ambacho tunachoshangaa, hawa wanaosema labda katika maulidi kuna mchanganyiko, si tumeona mashindano ya Qur'an, nenda pale Taifa nyakati za mashindano ya Qur'an, kama mchanganyiko ndo ule sasa pale katika mashindano ya Qur'an wanachanganyika, hapa mwanamke, hapa mwanaume, hapa mwanamke, hapa mwanaume, wala hawasemi na wala hawapigi kelele katika swala kama hilo, ishara ya kwamba hapa kuna mpango maalum wa Mayahudi kuhakikisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama asitangazwe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda vizuri hapo?
Naam. Naam.
Tunaelewana vizuri? Nyie si mnaonaga mashindano ya Qur'ani Taifa pale?
Naam. Tayeb. Naam.
Katika yale mashindano ya Qur'an huwa wanachanganyika wanawake kwa wanaume, tena mchanganyiko wa hali ya juu kabisa, hapasemwi pale mahala.
Na wanaume.
Lakini katika maulid hakuna mchanganyiko, kuna mkusanyiko. Pameonekana kwenye maulid hawa wana jambo lao, hawa Mayahudi wa Kizayuni hawa, katika hali za namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo wasichanganyike wanawake kwa wanamume. Wa alla tashabu alatu tarbi biistithnai duf ala ba'd alaqwal. Mwanachuoni huyu anasema na wala pasiambatane na baadhi ya vyombo vya mziki ukitoa dufu ala baadhi alaqwal. Hizi ni katika baadhi tu ya kauli za wana wa vioni katika hali za namna hiyo. Nieleweke vizuri, natumia lugha ya Kiswahili fasaha. Yani hii ni baadhi ya kauli za, elewa vizuri hapo, ni baadhi ya kauli za wana wa vioni katika hali ya namna moja au nyingine. Sasa mambo yanakuja katika hali ifuatayo, sikiliza vizuri hapa. Fala yajuzu lihtifau bimaulidi sayyidi linsaniya illa bishuruti lmadhkura, hivyo haifai kusherehekea mazazi ya bwana wa walimwengu wote ila isipokuwa kwa masharti ambayo yaliyotajwa hapo mwanzo. Tumetaja sharti inatakiwa anayefanya maulidi awe alimun au talabil ilmi, awe alimu au talabul ilmi, awe ni alim au mwanafunzi anayetafuta ilmu. Sharti la pili, pasichanganyike wanawake na sio pasikusanyike, pasichanganyike wanawake na wanamume.
Wa alla tashabu alati tarb, na pasiambatane na vyombo vya muziki, bistithnai duf, kwa kuitoa dufu ala baadhi al-aqwal. Hii ni baadhi ya kauli za wana wa vioni katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa yakipatikana masharti ya, sikiliza, anasema fala yajuzu lihtifai bimaulidi, fala yajuzu lihtifau bimaulidi sayyidi linsania illa bishuruti lmadhkura, haifai sasa kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin isipokuwa kwa hizi sharti ambazo tumezitaja.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama la yasihu, kama jinsi ambavyo haiswihi kabisa, manu lihtifali, kuziwia mkusanyiko wa maulidi nabii sallallahu biistimali qaidati saddi dharai, eti kwa sababu ya kutumia kanuni ya kuziwia maovu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia, kuna kanuni sheria inaitwa saddu dharia. Saddu dharia maana yake ni kuziwia kitu kwa sababu ya maovu ambayo yatakayofanyika katika hali ya namna hiyo. Mathalan, umewaona watu wawili ambao ni mwanamume na mwanamke, tunakwenda sawa?
Naam.
Wanataka kuingia gesti, ambao unaona hawa ni ajnabi na hawajaoana, basi we kuziwia wasiingie gesti, hii ndio inaitwa saddu dharia. Maanake unaziwia wasiingie kwa sababu wakishaingia kutakuwa na tukio la uzinifu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo unaziwia wasifanyeje? Wasiingie. Sasa haijuzu kuziwia mkusanyiko wa maulidi eti kwa kutumia kanuni ya saddi dharai, yani kuziwia kwamba kutafanyika mambo maovu katika hali ifuatayo. Kwa nini? Kwa hali hii, lianna qaidata saddi dharai, kwa sababu kanuni ya kuziwia yasije yakotokea machafu, ya'malu biha, inafanya kazi, idha kanat la taghibu aslah ajmaa alayhi nnas, ikiwa kile ambacho ajmau alayhi nnas, kile ambacho kilichokusanyikiwa na watu hakina asili kabisa katika dini tukufu ya Kiislamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yani inafaa kuziwia ikiwa kile ambacho kilichokusanyikiwa na watu hakina asili kabisa katika dini tukufu ya Kiislamu. Sasa twende vizuri hapa katika utaratibu uliokuwa bora. Tumesema katika mustalaha wa maulid, kwa mujibu wa watu wa maulid wenyewe wanasema ni nini maana ya maulid? Wanasema ijtima'u nnasi wa qira'atu ma tayassara min alquran, ni ule mkusanyiko wanaokusanyika watu. Kwanza mkusanyiko umo katika kisheria, bila shaka tunakuta mkusanyiko upo, kwa hiyo unayo asli katika dini au katika sharia. Lakini jambo la pili, watu wanasoma matayasara min alquran. Je, hili suala lipo katika dini? Naam, lipo. Lakini watu wanapeana habari za Mtume Muhammad au za watu wema. Hili suala lipo katika dini au halipo? Lipo. Maana yake ni vitu ambavyo vinayo asili katika dini. Kwa kuwa vina asili katika dini, basi haiwezekani kuziwia katika vitu ambavyo ndani yake kuna mambo ambayo watu wamekusanyika kwa mambo hayo yenye asili katika dini, katika hali za namna hiyo. Ndio maulidi jinsi tunavyo. Sijui hata hao watu wakisikia maulidi kichwani kwao wanajenga kitu gani, anashindwa hata kuwaelewa. Mtu akisikia tu maulidi. Palifanyika hapa takriban kama miaka miwili kama sijakosea, mikutano ilikuwa inaitwa nini? Miski ya roho. Miski ya roho. Sasa anaulizwa watu, hii miski ya roho ilikuwepo wakati wa Mtume? Anasema sisi miski ya roho tunakusudia ni mauidha. Ala. Sasa na sisi tukikwambia maulid tunakusudia mkusanyiko, watu wanasomeana Qur'ani, baada ya kusoma Qur'ani wanapeana sira za Bwana Mtume Muhammad, wanapeana mauidha. We hutaki hii, hapana, ila ile ndiyo. Tena kinachoshangaza zaidi katika hawa ambao wanasema ubwabwa ubwabwa, makusudia ni alaka mahusiano baina ya maulidi na ubwabwa ubwabwa, ndio ambao walikuja katika hiyo miski ya roho na tuliwaona. Na baada ya kufika hapo katika miski ya roho, ikawa watu wanachangishwa chakula kwa shilingi 5,000 5,000. Ile sawa, ila wao wakija watu kwenye maulidi bila hata shilingi wanapewa sadaka bure ya chakula bure, sawa.
Yani hiyo si sawa, ni haramu, haifai. Ila wao kuwaita watu katika miski ya roho na kuwachangisha 5,000 5,000 za chakula sawa.
Wow.
Unaona kama watu ni watu hatari sana.
Mazayuni hao.
Hawa ni mazayuni tu katika hali za namna hiyo. Miski ya roho haikuwepo wakati wa Mtume, lakini sisi hatuikatai kwa sababu kuna jambo zuri linafanyika pale. Si mauidha yanatolewa pale, watu wanapewa dawa pale mbalimbali, haina shida. Ndivyo vile vile tunavyofanya sisi katika maulidi. Kwa nini kule kwenu sawa, lakini huku jambo hilo hilo mkifanya nyinyi ni sawa, na jambo hilo hilo wakifanya wengine haram, bid'a, wala niwe. Yani hao wamejitia sifa ya uungu kabisa hawa watu hawa. Hatari sana. Wallahi hali inatisha. Na sisi hatutakaa kimya. Kila yule ambaye atakayeleta utopolo tutakwenda naye sahani moja mpaka mambo yakae sawa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpaka waache. Mmoja anasema wajadtu nasa lam yatakallamu an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim. Anasema niliwahi kuwakuta watu wamekaa kimya, wanafanya shughuli zao, hawashughuliki na mambo ya watu. Basi na wale watu nao wakaamua kujikalia kimya, wanaendelea na shughuli zao.
Tayib.
Falamma badau fabada annasu, walipoanza wale wana kadha, wale wana kadha, wale wana kadha, watu wakasema sasa na sisi tunafungulia midomo yetu.
Tayib.
Ndio hayo mambo jinsi yalivyo. Watu wa tasawuf ni watu wenye heshima sana, wana nidhamu sana, wapole sana, lakini sasa imefikia wakati lazima na sisi tuseme katika hali za namna hii ili mambo yaweze kwenda sasa. Tuna storia za hawa mabwana, tunajua chimbuko lao walipoanzishiwa huko Uingereza na nani alioanzisha kwa mtindo gani na kwa utaratibu gani mpaka na malengo ni nini. Kila kitu sisi tunajua na vitabu tunavyo. Kwa tutaanza kuyaweka maduduasha hapa mpaka watu watachanganyikiwa. Watachanganyikiwa kabisa katika hali za namna hii. Muislamu wewe, wengine sio. Kwani kwa sababu anasoma walaniwe. We nani unatoa laana? Hawa jamaa namna gani hawa? Wallahi hatari sana katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Katika wala tafutu maslahatu daruriyatu ala almuslimin nadhara liimkani man'i almafasid, na wala wasikose maslaha ya lazima kwa Waislamu eti kwa sababu ya kutumia kanuni inayosema man'i almafasid kwa ajili ya kuzuia mabaya au machafu katika hali ya namna moja au nyingine.
Tayib.
Mithalu dhalik, mfano wa haya, natoa mfano gharsul inabi watamri walhinta, kwa maana zao la zabibu pamoja na tende na ngano, allati yusnau minha alkhamr, ambayo kutokana na tende na zabibu na ngano watu huwa wanatengenezea pombe. Jamani, si ndio hivyo?
Naam.
Ngano, tende na zabibu watu wanatengenezea pombe, si ndio hivyo?
Ndio. Naam.
Fahal namnau gharsaha nadhran lidhalik, tuwazuie watu wasilime kwa sababu kuna watu wanatengenezea pombe?
Hapana.
Nyie mnaona inaingia akilini?
Hapana.
Fahadha la yaqulu bihi aqilun, haya ni katika mambo ambayo mtu mwenye akili sawa sawa hawezi kusema utopolo na ujinga wa kiwango hicho.
Tayib.
Yani kwa sababu watu wanachukua tende wanatengenezea pombe, watu wanachukua ngano wanatengenezea pombe, watu wanachukua zabibu wanatengenezea pombe. Useme kulima zabibu au tende kuanzia leo haram, tunazuia saddu dharia. Tunafanya saddu dharia, tunazuia kwa sababu watakuja kutengeneza pombe hawa. Inaingia akilini?
Hapana.
Wakadhalika, na hivi ndivyo ilivyo, la namna'u majlisan yudhkaru fihi Allahu wa rasuluhu wa siyaru salihin. Na hivi hivi ndivyo ambavyo hatuwezi kuziwia majlis ambayo watu wanakaa katika majlisi hizo wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamtaja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wanataja siyari as-salihin, mwenendo wa watu wema. Hatuwezi kuziwia katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wadhalika almajlisu alladhi tarqa fihi alqulubu wa tataallaqu biqaidiha. Lakini kadhalika na vile vile haya ndio majlisi ambayo mioyo inapata chakula cha roho. Watu wanapeana mauidha, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tartahu alqalb, moyo unafanyaje? Unatulia kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Kikao hicho kiwe haram, kiwe kibaya, kiwe bid'a, kiwe dhalala, kiwe motoni. Alafu mtu anafananisha kikao hicho na kikao cha zinaa. Si hatari jamani?
Alafu bado wewe unajitia katika giza, yani unajitia gizani, yani kuona eti huyu anayesema kikao cha maulidi ni kibaya zaidi kuliko zinaa, eti yuko sawa. Alafu ukiulizwa hiyo ni aya gani au ni hadithi gani, eti wanachuoni wamesema. Kauli zenyewe za wanachuoni maskini hata hazielewi zilikusudia nini katika kusema maneno haya. Haelewi maskini, ni kumhurumia tu. Kwa hiyo kuropoka ropoka na kukimbilia kimbilia usiyoyajua, kaa kimya, utakuja kuingia mahala pabaya sana katika hali za namna hiyo. Yaani ni hatari sana. Eti nini? Kwa sababu mtu akizini anaweza kutubia. Hili neno anaweza umelipata wapi kwanza? Lakini mtu akiwa anafanya bid'a hawezi kuacha kwa sababu anajihisi yupo katika kupatia. Al-Imamu Nawawi amezieleza bid'a zimegawanyika katika sehemu tano. Zimegawanyika katika sehemu ngapi? Tano. Manake Imam Nawawi naye mtu wa bid'a ataenda motoni. Aya, kina Al-Imamu Shafi'i na wao watu wa bid'a watakwenda motoni. Kina Imamu Hanbal manake na wao watu wa bid'a watakwenda motoni. Kwa ufahamu wenu mbovu usiokuwa hata na macho katika hali za namna hiyo. Kweli? Wallahi hawa watu ni watu hatari sana. Alafu kwanza wewe umejuaje kama wewe mtu wa peponi wengine watu wa motoni? Una x-ray gani imekujuza wewe hilo? Yaani sasa hivi tayari ushakuwa na elimu ya ghaibu. Ndugu zetu, mbona mnaenda mbali? Tayari mna elimu ya ghaibu, nyewe wa peponi wengine wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika swala hilo la peponi, akasema tutaingia kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Wakamuuliza hata wewe Mtume? Hata mimi. Leo nyinyi tayari wa peponi, wengine wa motoni. Mtume alishindwa kujua hilo kama yeye ni wapi, akasema mimi kwa rehma za Mwenyezi. Wakamuuliza hata wewe? Akasema naam, hata mimi. Leo kuna watu peponi ya kwao kabisa, walishaingia peponi bado wako duniani. Hii ni hatari. Hawa ni Mayahudi jamani, ni Mayahudi wa Kizayuni. Uislamu hauna mtu anayejua ilmu ya ghaibu kwamba fulani motoni, fulani peponi. We nani ujue hilo katika hali za namna hiyo? Mtume hakujua hilo, ujue wewe? Wallahi hii ni hatari sana. Yaani kwa kuwapa watu moto, wao ndo wako peponi. Eti tuwalani kabisa watu wa Maulid, walaniwe kabisa watu wa Maulid. Hata aibu huna ndugu yangu. Hatari sana. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Allahumma amin.
Naam. Lakini dhalika anasema wadhalika almajlisu alladhi tarqa fihi alqulub, na hicho ndio kikazi ambayo mioyo inafanya nini? Inapata dawa, watataallaqu biqaidiha, na inafungamana na kiongozi wake, wa munqidhiha, na mwenye kuziokoa nyoyo ambaye si mwingine ni Sayyidil Anam, bwana wa viumbe wote ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Dhalika taalluq, kule kufungamana moyo na Bwana Mtume Muhammad, dafi'un litathbiti limani wa bulughi darajati lihsani.
Sallallahu alayhi
Hii inathibitisha watu kuwa wamefikia daraja kubwa ya imani na wamefikia daraja ya ihsani, alladhi, ihsani ambayo huwa albir, ambayo ni ya kufanya wema, fi arqa suwarihi bidalili salati wassalam, katika njia au katika daraja iliyokuwa kubwa sana kwa kufata utaratibu wake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hii ni kwa dalili tokayo kwake Bwana Mtume Muhammadin bikhitabi alhadiri, kwa khitabu iliyokuja hivi: inna sidqa la yahdi ila albirri, hakika wema siku zote unawaongoza watu katika, yani ukweli unawaongoza watu katika wema. Wa innal birra, na hakika ya wema, la yahdi ila aljanna, unawapeleka watu peponi. Ukifanya wema jua utaukuta wapi? Peponi. Wassalatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hiya rasul birri, na kule kumsalia Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam
ni moja katika aina ya kilele cha wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, allati tarfa'u almu'min ila a'la darajati liman, ambayo inamnyanyua muumini kumpeleka katika daraja kubwa ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Ukikaa unamswalia Bwana Mtume Muhammad, hii inanyanyua imani yako, tena imani yako inakuwa kubwa katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam,
Kwa hali hiyo, mwandishi anasema fala yajuzu idhan, haifai wakati huo man'a hadha alihtifal, fala yajuzu idhan, haifai wakati huo man'u hadha alihtifal, kuziwia mikusanyiko hii ya maulidi, litakhallulihi baadhi almukhalifati alshar'iyya, eti kwa sababu pale kuna baadhi ya watu wanafanya mambo sio mazuri.
Kwani jamani, hatuoni kama kuna watu mtu anaaga kwake anaenda katika sala ya Isha au Maghrib, alafu haendi msikitini, anaenda wapi? Anaenda guest au anaenda kufanya uzinifu. Si mara nyingi tunaona. Kwa hiyo tuseme kuanzia hapo swala imekuwa haramu kwa sababu kuna watu wanatumia mianya ile kwenda kufanya maasi.
Hapana. Hapana.
Hivi tuseme swala imekuwa haramu kwa sababu kuna watu wanatumia mianya hiyo ya swala kwenda kufanya maasi.
Hapana. Hapana.
Tuanze kuzuia jamani, sasa watu wasiende kuswali kwa sababu kuna watu wanaaga wanakwenda alafu wafiki msikitini wanaenda katika kuzini. Tunatumia saddu dharia, tunazuia watu wasiende msikitini. Wewe unaona inaingia akilini kitu cha namna hiyo?
Hapana.
Sasa ndivyo jinsi ilivyo. Kama kuna watu wanafanya mabaya, basi kinachotakiwa ni nyinyi mpige vita yale mabaya yaachwe ili yaendelee mazuri, sio kitu kizima kizima kifutwe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena fi baadhi aqtari alislamia, katika baadhi ya miji ya Kiislamu, bali tumnau tilka almafasidu, bali kinachotakiwa kiziwiliwe ni yale machafu tu ndio inatakiwa yaziwiliwe. Watunqa tilka alijtimaat, na isafishwe ile mikusanyiko, min tilka shawaibi, kutokana na ile mianya ya mabaya, hatta yaumma alkhairu wan-ni'am wan-nur, mpaka kheri iweze kuenea na nuru iweze kuwa kubwa katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo katika vikao vya maulidi maana yake ni ijtimau nasi wa qiraatu ma tayassara min alquran wa riwayatu na riwayati wal akhbar arnabii sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni watu wanakusanyika wanasoma Qur'ani, ndivyo tunavyoona katika vikao vyote vya maulidi ni hivyo, lakini wanapeana mauidha, ndivyo tunavyoona ni hivyo, wanamsifia Bwana Mtume, ndivyo tunavyoona ni hivyo, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad, ndivyo tunavyoona. Sasa leo anapatikana mtu anasema haya matendo anayofanya katika maulidi, kusoma Qur'an, kumswalia Bwana Mtume, kupeana mauidha ni mabaya zaidi kuliko zinaa. Subhanallah, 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 hii ni hatari sana. Alafu nikaona mtu mmoja anasema, mtu anaposema mabaya kuliko hamaanishi kwamba eti hayo ndo mazuri. Ukishasema mabaya kuliko, maana yake yani kuliko kufanya hiki ni bora ufanye kile, ndio maana yake. Pakikusanyika vitu viwili kwa wakati mmoja, kikao cha maulidi na Diamond ana promo uzinifu, maana yake inabidi sasa watu wakae upande wa Diamond, ndio maana yake. Si vimekusanyika vitu viwili mahala pamoja, kimoja kikubwa kingine kidogo, ni bora ukae katika kidogo, si ndio? Kanuni za kisheria zinasema hivyo. Pakikusanyika mafsada mbili, kwa maana pakikusanyika mabaya ya aina mbili, baya la kwanza kubwa zaidi na baya lingine dogo, basi ni bora kufanya ili baya dogo kuliko ili baya kubwa, si ndio? Kanuni za kisheria zinasema hivi. Sasa yani mtu hana hata haya ya kusema kwamba zinaa kitu rahisi tu, yani chepesi, mtu anaweza, hawa ndo wazinifu wenyewe hawa, yani ndio kweli ulivyo. Na pombe, kwamba mtu anywe pombe iwe kuliko kikao cha maulid, kikao ambacho watu wanakaa wanasoma Qur'an, kikao ambacho watu wanakaa wanamsalia Bwana Mtume, kikao ambacho watu wanakaa wanapeana mauidha, kiwe ni kibaya zaidi kuliko zinaa. Hivi hawa watu wanaona kwa macho gani hawa? Hii mbona hatari sana hii. Subhanallah. Ittaqillah. Ewe ndugu yangu na enyi ndugu zangu, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msiwapandikizie watu mambo ambayo hayapo. Msiwe muftarin, mnawapandikizia watu mambo ambayo hayapo, ndio shida yenu. Alafu hayo mnayowapandikizia watu ndio mnaotembea kuanza kuyahukumu hayo. Utaratibu hawendi hivyo, hawendi hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa Uislamu gani wa kuwazushia watu alafu ule uzushi mnaowazushia ndio mnaanza kuupatia tabu kuanza kuhukumu? Cheni uhuni bwana. Waqad daani dhalika kulluhu, mwanachuoni huyu anasema, namalizia, anasema namalizia haraka haraka. Waqad daani dhalika kulluhu, yamenipelekea haya yote litaalifi risalati fi hadha almawdu', anasema ya kutunga kitabu katika maudhui haya, samaituha, na nikakiita kitabu Bulughul Marami fi ihtifai wal ihtifal bi maulidi rasuli sallallahu alayhi. Waqad sabaqani a'immatu kibari fi hadha almaidan, lakini anasema na wamenitangulia wanavyoni wakubwa katika kuelezea haya katika uwanja huu. Akhasu minhu sayyid, miongoni mwa hao maksusi miongoni mwao ni sayyidi wa ustadhi alalimu alallama Ad-Doktor Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani alladhi kataba risalatan, ambaye aliandika risala mujizata fi hadha albab, ameandika kwamba mujizat fi hadha albab. Lakini kadhalika jamiatu mania lima uthira haula almaulidi min alirtiyab wala yahiqu li an akhutta biqalami ba'da qalamihi walakin ba'da al-istikharati wal-istishara wa idhnihi habbartu bilyara'i ma afada Allahu bihi alayya mu'tamidan ala ma sabaqani fi dhalika ba'da i'timadi alayhi subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa anasema wapo wanavyuoni wengi walinitangulia huko mwanzo katika kuyafanya haya na wakaandika risala nyingi ambazo bila shaka zina makubwa katika masala ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, na wala haikuwa haki kwangu mimi kwa kutumia kalamu yangu baada ya kalamu yake, lakini ni baada ya kufanya istikhara na kuomba ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa idhini kwa kunionyesha katika usingizi wangu na neema nyingi kabisa ambazo zilizonitangulia. Baada ya hapo ya kutegemea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta neema na itakuwa ni sababu ya watu wengi kujua kikao cha maulidi kimebeba nini kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, haya ndiyo mambo ya watu wa maulidi. Epuka sana kupata habari wakielezea maulidi watu ambao hawahusiki kabisa na maulidi, bali wanaeleza kwa chuki binafsi na hasadi zilizowakaa katika mioyo yao, kwa sababu hakika ukitaka kujua suala la maulidi, tazama kwa watu wenyewe wa maulidi, na usijisomeshe mwenyewe kitabu cha watu wa maulidi, wafate wenyewe watu wa maulidi wakusomeshe, kwa sababu ukijisomesha mwenyewe kuna mambo utapotea tu, huwezi kuyaelewa mpaka wenyewe wakwambia hapa kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki hapa, hiki hapa kinaitwa Bulughul Ma'muli fil ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah tukutane katika darsa lijalo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.